Taasisi ya tiba ya mifupa, upasuaji wa ubongo, mgongo na mishipa ya fahamu MOI imefanikiwa kumfanyia upasuaji mtoto wa miezi 5 aitwaye Lulu ambaye ubongo wake ulikuwa nje ya mfumo wa kawaida. Kwa mujibu wa daktari wa MOI, mtoto huyo asingefanyiwa upasuaji huo angekuwa hatarini kupata madhara mengine ya afya ikiwa ni pamoja na matatizo ya akili. Mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Respicious Boniface amesema hayo mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kubainisha upasuaji huo umefanywa na madaktari wa hapa nchini ambapo awali ilikuwa inawalazimu wagonjwa namna hiyo kutibiwa nje ya nchi. Upendo Michael anatuarifu zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Respicious Boniface amesema licha ya kuwa amekuwa akifanya upasuaji wa mara kwa mara, lakini huo ni tofauti kutokana na ukubwa wake, huku ukiwa unashirikisha jopo la madaktari.
Fika mwaka ujao mwezi wa 6, huduma zote za area yetu zitakuwa zinapatikana hapa hapa nchini. Kwa sababu vingi tunavifanya, tumebakiza kidogo tu ambako mikakati ipo kwenye pipeline. Kuanzia Januari mwishoni au Februari tutapeleka wataalamu kwa ajili ya kozi fupi ya vile ambavyo hatujafanya. Alafu fika mwezi wa 6 mambo ya kupeleka watu nje ya nchi kwa MOI sisi tutakuwa tumemaliza.
Katika hatua nyingine, daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo amesema kuwa tathmini na uchunguzi uliofanywa kwa vipimo vilivyochukuliwa umeonyesha kuwa uvimbe aliokuwa nao mtoto huyo kichwani ulikuwa umefunika sehemu kubwa ya mishipa ya damu inayolisha ubongo, hali ambayo ni hatari.
Huu ubongo ulikuwa unatishia kutofanya kazi, na mtu anapokuwa hana ubongo wa mbele, maana yake anakuwa hana tofauti sana na wanyama wa mwituni, kwa sababu yeye kazi yake ni kula na kulala, na ule ubongo wa mbele ndio unamfanya binadamu awe binadamu, uweze kureason, uweze kufanya chochote kitokuwa. Kwa hiyo huyu mtoto alikuwa na ubongo ambao ulikuwa nje, na ina maana alikuwa anatishia sana kutoweza kukua katika hali ya kawaida. Kwa hiyo kazi yetu kubwa sana ilikuwa ni kuchukua ule ubongo na kuurudisha sehemu yake, na hiyo kuweza kumfanya mtoto aweze kuendelea kuishi vizuri, lakini vile vile na mama aweze kuweza kumbeba mtoto wake vizuri na kuweza kumpa matunzo ya mama ambaye anampa mtoto wake.
Lakini pia Azam News ikazungumza na mama mzazi wa mtoto aliyefanyiwa upasuaji ambaye anaeleza mwanaye alivyozaliwa na ugonjwa huo huku akiwa anashindwa kunyonya.
Watu wengine huko manyumbani wanaokaa wanaogopa kwamba yani mimi niende huko, unaona, wakati mimi hapa nimerogwa, naona. Kwa hiyo akimleta huko anapoteza muda wake, kwa bora aende kwa mganga. Sasa anapoenda kwa mganga anamteketeza zaidi yule mtoto. Kuna wengine hampeleki hata kwa mganga au anamficha huko ndani kabisa, shajifungua. Kwa yule mtoto anakuwa anaendelea kuishi, mwisho wa siku anaumia.
Upasuaji huo umefanyika kwa zaidi ya saa 4 na kugharimu shilingi milioni 4, ambapo ungefanyika nje ya nchi ungegharimu kiasi cha shilingi milioni 30. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.